Wanakwambia nyota ndio kila kitu, na huyu mwanadada Priscy bana ana nyota yake kiukweli, na ndio maana ameweza kuteka attention za Watanzania sana. Kama unafuatilia sasa hivi utagundua kwamba Priscy ndio habari ya mjini. Sasa leo nimekuletea tofauti kati ya ex wa Jux pamoja na huyu Priscy ambaye amekuja kwa kishindo kweli kweli. Kuna watu ambao wanatamani kujua kwamba inakuwaje Jux ameacha pisi kali ile nani yule Karen, alafu amekuja kuchukua mtoto wa kawaida tu hapa Priscy. Imekuwaje hii kitu? Sasa hapa utapata kujua vitu vilivyomvutia Jux kuja kwa huyu mtoto Priscy na kuondoka kwa Slay Queen. Pisi kali wenyewe tunaita. Sasa unaweza ukawa pisi kali alafu ukawa hauqualify kuwa kwenye relationship na mtu fulani kwa sababu pengine ya sababu zake, lakini tunaziangalia sababu za general za ndugu yetu hapa Juma Jux kuweza kujikita kwa mtoto mwingine na kuondoka kule kwa Malikia pisi kali bwana Karen. Sasa tuanze kuzungumzia ile pisi ambayo Jux ameamua kutemana nayo na sasa hivi kujiweka kwa mtoto wa Nigeria. Tukianza na biography yake hapa kwenye Instagram ambayo ameiandika huyu mwanadada ambaye alikuwa ni mpenzi wa Jux kabla ya kuingia kwenye mahusiano na huyu Nigeria. Yeye ameandika tu kwamba vitu anavyofanya ni traveling, fitness and lifestyle. Oh my God, sijui kama mmeelewa kitu ambacho nimekielewa mimi kwamba yeye anajihusisha tu na masuala ya kusafiri, unajua ile anapenda kuenjoy life, kufanya mazoezi ili kutengeneza body, apate body kinanda. Of course ana body kinanda kama mnavyomuona, shape ipo. Alafu kingine amesema nini? Lifestyle, anapenda maisha mazuri, sijui mnanielewa. Lakini katika hiyo hiyo bio yake hajatuonesha chochote kile ambacho anakifanya cha kumuingizia kipato. So what she does for life ni kwamba anafanya hivyo tu, kusafiri, maisha mazuri na gym. Kazi none. Sawa. Sasa huu ndio utofauti wa kwanza wa Karen pamoja na ndugu yetu yule Nigeria, kwamba huyu mwanadada yeye hana kazi ya kufanya ya maana inayomuingizia pesa mjini. Sasa turudi kwa Priscy tumuone na yeye ana nini anachokifanya. Kwanza ukija kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye biography ametagi account tatu pale juu ambapo kuna Priscy Lux, kuna Priscy Closet and Priscy Homes. Na hizi zote ni account zake za business ambazo juzi pia niliweza kuzipitia na tukaangalia jinsi ambavyo anafanya masuala ya real estate, anafanya masuala ya fashion, kuuza nguo na vitu vingine kama hivyo. Kwa kifupi ni kwamba huyu mwanadada ni mtafutaji kama mnavyoona hapo, amehaya kabisa models kwa ajili ya kutangaza biashara zake. Kwa kifupi ni kwamba mwanadada ni mchakarikaji na ni mpambanaji. Achilia mbali mama yake kuwa ni mtu fulani mwenye hela, halafu pia ni muigizaji huko Nollywood wa muda mrefu sana, na mama yake pia ameanza kumuingiza mwanae kwenye sanaa tangu akiwa mdogo, yani akiwa na chini ya miaka 14 Priscy tayari alikuwa ameshaanza kuwa msanii, yani anaigiza kwenye movie za mama yake, lakini sasa hivi ameamua kujikita katika masuala mazima ya utafutaji wa hela yeye mwenyewe, au sio bana? Sasa hapa ameandika thinking about surprising your beloved one for Valentine. Priscy Lux got you covered with our Valentine package special. Visit our website. Kwa hiyo huku mnaweza mkaona business zinavyotangazwa, yani mambo ni mengi nyie, ila muda ndo mdogo. Basi sawa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya biashara ambazo Priscy anazifanya na yeye mwenyewe pia anatokea kwenye matangazo kama hivyo. Yani kiufupi ni kwamba anachakarika, sio tu mtu wa kukaa. Of course anapenda kusafiri, lakini hilo la kusafiri hajaliweka kwenye biography yake, na anatupostia tu picha, tunaona ameenda Marekani, ameenda South Africa, ameenda sijui Ulaya, hivyo yani. So pesa ambazo anazipata ndivyo anavyozitumia pia. Bwana, mwanamke mtafutaji, mwanamke mchakarikaji, wanaume ndo anataka hivyo, au sio? Turudi kwa dada yetu Karen wa Bujubuju, Abujubuju Lulu. Ehe. So apart from kuwa traveler, apart from kuwa fitness and public figure and lifestyle, nini kingine ambacho Karen wa Bujululu anafanya? Yaani ni Karen Bujulu. Okay, sijawahi kupay attention juu ya hilo jina lake. Kingine ambacho Karen pamoja na Priscy wamezidiana ni urembo. Of course Karen ni mzuri jamani. Yo. Hivi dada ana asili ya Kenya ama mimi ndo sielewi?
Karen ana uzuri wa sura na ni mrembo kwelikweli kama mnavyoweza kuona, muonekano wake ni amazing, anajali ngozi yake, nywele and everything. Ana make sure amebadili nywele kila wakati, ana make sure ametokelezea bomba kila wakati, lakini kwenye swala la kutafuta hela hapo ndio panakuwa pagumu, au sio bana? Alafu hapa kuna application hizi zinazotumika kuedit mpaka zinakuweka meno kwenye lips. Yo, anyway, so Karen yeye ni mrembo sana. Na huyu nadhani ni age go kuliko hata huyu mwanadada wa miaka 23 kutokea Nigeria, lakini bado Karen anaonekana mrembo. Wanakuambia mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni, japo ni hapendi kazi. Tunaweza tukasema hivyo, sio mchapakazi kihivyo, lakini ni mrembo ile hakuna. Yani mrembo wenyewe wakwambia mrembo laana Wachaga, yani hapo ndo kakusifia. Na kama mnavyoona kweli yuko France, ni traveler, hatujui hela za kutravel anapata wapi, lakini ni mrembo. Sasa hapo utapata tu jibu hapo, lazima utapata jibu. Kazi muhimu ambayo tunaijua sisi haipo, lakini ni mrembo na ndio maana anapata nini? Hela. Juma Lokole anakwambia ipo sababu ya Jux kumwacha Karen na hayuko radhi kuiweka kwenye social media. You know why? Jamani, mimi sitaki kuwafungulia sana code bana. Fungueni wenyewe. Ukija kwa mwanadada Priscy kwa umri wa miaka 23 na the way alivyo, anaonekana tu ni mwanadada wa kawaida. Maanake angekuwa na miaka 30, 35 tungesema ba age go, ameanza kupoteza mvuto, lakini ana ule umri ambao tunatakiwa kuona ule uzuri wake mpaka wa mwisho, na huu ndio uzuri wake mpaka wa mwisho. Na ukimlinganisha na Karen, huyu anatupwa mbali sana kwenye suala la uzuri ama urembo wa sura. Unfortunately, wanaume wengi wanapotaka kuwa na mwanamke serious wa kufanya naye maisha waga waangaliagi sura, hawaangaliagi appearance. Yule mtu wa ndani, yule mtu mchakarikaji, yule mtu mwenye akili zilizotimia, ndio huyo ambaye atakuwa naye. Kwa hiyo swala la muonekano na nini wanatupa kule, yani wanaweka kando kabisa. So hapa ndipo ambapo walipotofautiana baina ya Karen Bujulu pamoja na dada yetu Priscy. Tukirudi kwa Karen huku, kuna kitu kingine pia ambacho wametofautiana baina ya yeye pamoja na Priscy, na si kingine bali ni ucheshi. Karen mara zote tumemwona akiwa na Jux wakitoka, lakini amekuwa akitupigia zile picha smart sana, yani video zimenyooka sana yani, lakini sio mtu ambaye anaonesha kwamba ni mcheshi, sio mtu ambaye anaonesha kwamba ni kujichanganya. Lakini kwa upande wa Priscy hii imekuwa tofauti sana, kwa sababu Priscy ametuonesha kwanza the way ambavyo amekaribishwa na yeye akakaribika. Wanakuambia ukipigiwa ngoma cheza. So familia imemkubali huku, amekaribishwa kwa shangwe na bashasha, mpaka mama yake amereposti baadhi ya videos ambazo zinaonesha akiwa anacheza kigoma cha Uruguay. Na ameonyesha ni jinsi gani ambavyo amekuwa ni mcheshi, jinsi alivyo, anapenda kusmile, anapenda kucheka, anapenda kuongea na watu, yani ni mtu wa social sana. Hii ndio tofauti kubwa ambayo ipo baina ya Karen pamoja na Priscy. Mimi naomba for this time acha niishie hapa, and then next time nitakuja kuendelea na hizi tofauti, na kama wewe kuna tofauti yote umeiona baina ya ex girlfriend wa Jux pamoja na huyu new girlfriend, basi drop comment yako hapo afu niambie, je, unadhani ni yupi ambaye ni wife material na yupi ametofautiana nini na mwenzie? Hizo sababu ambazo mtakazonipa nitakuja kuruka nazo tena next time. Mimi sina la ziada guys, tukutane tena next time. Bye bye.